Kwa ndo hivyo bwana, nilipofika pale nyumbani nikaongea naye, nikajifanya kama vile simjui, kama vile sijawahi kumuona. Nimeongea mambo mengi mengi. Shoga yangu yule dada amelia, kalia. Wanasema kuishi na mke mwenza ni kazi, lakini kwa yule mwanamke hamna kitu pale.
Hata mimi mwenyewe nilienda, nilimuona, yaani kwa yule pale jamani, baba Matilda aligonga mwamba pale, ni mseleleko tu. Mbona anatoka muda sio mrefu.
Kumbe hata wewe ulienda? Ulimwonaje yule mke mwenzio?
Antishi kwa lolote. Kwanza ni kafupi, keusi, labda angenitisha, labda mume wangu angechukua labda mtu mrefu mwenye urefu wake. Sasa amechukua yule, mimi tena ndo namzidi urefu. Sasa ananitisha nini hapo? Yaani wanaume hata hawajui kutukomesha kabisa. Ita imetena na mimi naenda kuchukua mtu mweusi, shoga yangu. Yaani sijaumia roho kwa lolote. Yule mwanamke hajaniumiza hata kidogo.
Sasa shoga yangu, nikwambie kitu kimoja, na unisikilize vizuri na utege sikio. Umehangaika we, umetangatanga we, saizi umesikia mume wako ameoa na umefanya mbio haraka sana kurudi nyumbani kwako. Sasa kitu kimoja shoga yangu, inatakiwa achane na mambo ya mitaani, achana na mambo ya kina Joni, mambo ya kina Jofule, Frenki, natakiwa uachane nayo. Saizi kilichobaki, mshikilie sana mume wako, shikilia ndoa yako. Yule ni mume wako, hata kama amechukua maamuzi ya kuoa, lakini yule atabaki kuwa ni mume wako. Hebu achana na mambo ya kidunia, achana na mambo ya mitaani. Kilichobaki saizi ni kujali ndoa yako. Najua yule ni mume wako, atarudi kwako na bado anakupenda, bado anakuhitaji wewe kama mke wake. Nakuomba sana urudi kwa mume wako. Kuna mambo mengi sana umemkosea, nenda kamuombe msamaha. Yule ni mwanaume pia, hata naye ana mapungufu pia, naye anajua kama wewe una mapungufu. Yule ni mtu mzima, atakusamehe. Rudi kwa mume wako. Sina mengi sana shoga yangu ya kukwambia. Rudi kwako, nenda kalee ndoa yako pamoja na watoto wako. Sina mengi mimi, ni hayo tu shoga yangu.
Sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. Ila kuhusu swala la shemeji yako, mimi nishaongea naye. Ila kama atakapo bado na vipingamizi, taendelea kumuomba msamaha, ila na imani ataisha. Mimi nishachana na hayo yote ulioniambia. Nashukuru sana kwa ushauri shoga yangu.
Kwa bwana, ndo hivyo. Shika sana ulichonacho kwa sasa, maana kikiponyoka tena ukipata sio rahisi.
Hamna shida rafiki yangu.
Tatizo lako nadhani mimi sikupendi. Nakupenda sana Sele. Siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana, please, naomba usiwe unanifanyia hivyo. Jana nimekupigia simu haujapokea, nimekutumia SMS haujajibu. Tatizo nini? Sinaongea na wewe, tatizo nini? Au haunitaki? Niambie basi kama unitaki.
Katikati ya wanaume wanaowapenda wapenzi na kuwajali pamoja na mimi. Wanaume wapo, lakini kama mimi hutampata. Mimi nakupenda. Yaani nakupenda, yaani nashindwa hata kufananisha kwamba kufananisha na nini jinsi ninavyokupenda, upendo wa dhati.
Mimi najua unanipenda sana. Ila kuna muda nasikia wivu, nikikupigia simu haupokei, nikituma SMS haujibu, nasikia wivu.
Wala usiwaze sana Mage. Nakupenda sana Mage. Yaani nakupenda.
Sana.
Haya sawa, umekula?
Ah, nimepata tu supu hapo. Mimi nataka nirejee hapo kazini.
Okay sawa. Ngoja nikupe hela basi utakula chakula. Sawa?
Poa.
Mbona umeniita afu ongee?
Hata kama tuna makando kando mimi na wewe, lakini mimi bado ni mke wako. Nilikuja na akiba kidogo, lakini nimetumia imeisha. Sina matumizi yoyote kwa sasa. Afu unga umebakia kidogo na sasa sina mboga. Nilikuwa naomba unisaidie.
Wewe si umekuja kwa ajili ya watoto wako. Dili na watoto wako. Masuala ya kula kwako mimi hayanihusu. Alafu sikia nikwambie, ile siku ni shetani tu alipita. Yaani sijikawaza kwamba ndo tumerudiana kivile, ndo anze kunieleza shida zako za kishamba kama hizi. Tumeelewana? Kumbuka mimi nina mke kule nishaoa. Natakiwa nimwachie matumizi nini, nimwachie vitu fulani, so wewe. Sawa? Tumeelewana?
Baba Mati, akili yangu, mawazo yangu yote ni kwa sababu yako. Hata hao watoto unaowasema wewe, bila ya mimi na wewe tusingewapata hao watoto. Kwa ninachokiomba mume wangu, mimi bado nakupenda, usininyanyase mimi kwa mapenzi ya kupita. Yule mwanamke hajakuzalia mtoto yoyote. Mimi na wewe tuna watoto, na mimi ndo mwanamke wako wa kweli. Au kosa langu mimi kwenda na kurudi, nimerudi kwa ajili yako.
Okay, sawa. Ila mimi leo sina hela. Kuna buku tu hapa. Kuna buku tu hapa. Utabalance balance nini? Unga si umesema huko ili upate chakula cha mchana, sawa? Mimi naondoka.
Asante.
Nimevaa taulo la machozi kila siku, mke mwenza unacheza na moyo wangu, unanidharau kama sipaswi kupumua.
Mwenza